Ndugu zangu watazamaji, awali ya yote namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia fursa ya kuwajieni kwa mara nyingine katika kutoa ujumbe kwa ajili ya Allah. Lakini napenda kutoa shukurani kwa vyombo vyote vya habari ambavyo vimepata fursa ya kuchukua ujumbe huu, sambamba na kumshukuru mwenyeji wangu Sheikh Uthman Michael. Nyote kwa ujumla, Mwenyezi Mungu azidishie kila la kheri. Ujumbe wetu wa leo, anwani yake au mada yake inasema tahariri almar'at ala dhulli, uhuru wa mwanamke katika kudhalilishwa au juu ya kudhalilishwa, au kwa maneno mengine tungeweza kusema tabariri almar'at, ukombozi wa mwanamke au women revolution. Kwanza hebu tujiulize, tubariru ala madha, ukombozi huu wanawake wanaotaka juu ya nini? Je, Mungu hakutosha kuwakomboa? Mungu hakutosha kuwaweka huru? Twende pamoja ili tupate istifada. Baadhi nnasu yaquluna anna dina alislam tudhallilu almar'at, baadhi ya watu wanasema kwamba hakika ya dini ya Uislamu inamdhalilisha mwanamke bishariatiha, kwa sheria zake ngumu. Kadhalika yaquluna, na wengine husema anna almar'at asbaha fi dhulli, amepambazukiwa kuwa ni mwenye kudhalilishwa. Fi hadhihi alami thalitha, katika huu ulimwengu wa tatu, yani nchi za Afrika. La fi zawajiha wala fi maishatiha wala fi hayatiha, si katika kuolewa kwake, maisha yake na uhai wake kwa ujumla, kwamba mwanamke ni mwenye kudhalilishwa tu. Ju'ilat hiya kabid'atin, amejaliwa au amefanywa mwanamke kama vile ni bidhaa, tubau watushtaru watumlaku, kwamba yeye ni mwenye kuuzwa, kununuliwa na kumilikiwa tu. Wala huriyata alaiha fi kulli makan, wala mwanamke hana nafasi ya kuwa huru katika kila sehemu. Almar'atu mudhallala, mwanamke ni mwenye kudhalilishwa hata inda usratiha, mpaka katika familia yake pia, jamaa zake pia. Wa khasatan fi taksimu lmali, na haswa katika ugawaji wa mali unapofikia, walmirath, na mirath. Lakini hebu tujiulize, mimi pamoja na nyinyi wasikilizaji au watazamaji, hawa wanaosema madai haya, lahum maalumatun kamilatun ala dini lislamia, wanayo maarifa na elimu ya kutosha juu ya dini ya Uislamu? Wanazo hoja thabiti na imara zinazothibitisha madai yao, au ni porojo kwa pakawa na mabishano ili watu wawajue kwamba wao wanaongea? Hebu tujiulize kwa mara nyingine, hal tujadu lhurriyatu ba'da tahariri la? Hivi unapatikana uhuru gani mwingine baada ya uhuru ambao Mungu tayari amekwisha wawekea wanawake? Dhalika kizbun waftiraun, huo ni uongo na ni uzushi. Bal min waraiha, Bali nyuma yake, au wengine wanavyosema behind the scene, umurun, kuna jambo lililojificha. Ana la adiri wala afahamu, mimi sifahamu au sijui. Ana la adiri wala afham, mimi sijui na sifahamu chochote juu ya uhuru wanaoudai baadhi ya wanawake. Hadhihi hurriyatu ala madha, uhuru huu ni juu ya nini? Katika madai yao wanaendelea kusema farajulu yatazawaju almar'at, mwanamme ndio anayeoa kumuoa mwanamke, wayafalu ma yashau alaiha, na humfanyia chochote huyo mwanamme humfanyia chochote mwanamke akitakacho. Wala qudrata lihadhihi almar'ata min takhlisi nafsahu, wala mwanamke anakuwa hana uhuru wala nafasi ya kuichomoa nafasi ya kuichomoa nafsi yake katika haya madhila na maonevu anayofanyiwa na mwanamme kupitia Uislamu. Al-amru mukhallafun lil'ada, jambo hilo analodai ni kinyume na maumbile. Wa fi dakhilihi, na kama vile nilivyosema ndani yake zurun waftiraun wa makrun, kuna uongo, uzushi na vituko tu. Walaisa lilamru tahariri lilmar'at, na jambo hili haliwezi likazungumzwa moja kwa moja kwamba eti ndio katika madai ya uhuru wa mwanamke, hali ya kuwa tayari Mwenyezi Mungu amekwisha weka uhuru kwa mwanamke karne nyingi zilizopita kupitia Uislamu. Ya ayuhal muslimuna, enyi ndugu zangu Waislamu, innal mar'ata laha khulqiyya khalaqaha Allahu alaiha, mwanamke analo umbile lake ambalo Mungu amemuumba kupitia umbile hilo, khilafan lirajuli, tofauti umbile lake hilo na umbile la mwanamme. Farajulu huwa alladhi yatazawaj, ni kweli kwamba mwanamme ndiye anayeoa, wayadfau lmahar lizaujiha, na yeye ndio anayetoa mahari kwa mkewe. Liqaulihi taala, ushahidi ni maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu yanayotoka katika surati Nisa aya 4, wa atu nisaa sadukatihinna nihila, na wapeni wanawake zawadi yao, kwa maana ya hiyo mahari, wapeni wanawake mahari yao hali ya kuwa hiyo ni zawadi kwao. Wa huwa qaimul mas'uliyatiha, lakini mwanamme ndiye mwenye kusimamia mas'uli, yani zile haki za mwanamke zote. Liqaulihi taala, ushahidi ni maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati Nisa hiyo hiyo aya 32 kama sikosei, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wenye kusimamia, wanaume ndio wenye kuchunga haki za wanawake, sio kupokonya, sio kupora, kuchunga, kuzisimamia ili wanawake wapate hizo haki zao. Tuje kwa mwanamke na maumbile yake. Falmar'atu laha dawlatul hamli, mwanamke yeye amepewa na Mwenyezi Mungu mzunguko wa uchukuaji mimba. Khalaqaha Allahu, amemuumbia Mwenyezi Mungu tahamilu, kuchukua mimba, watalidu, na kuzaa. Liqaulihi taala, ushahidi ni maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi ya mwanamume mmoja, yani Adam. Wajaala minha, na akaijalia nafsi hiyo zaujaha, mkewe, liyaskunu ilaiha, ili apate kuishi. Falamma taghashaha, zama anapomwingilia, hamalat hamlan, hubeba ujauzito, kwa maana kwa wepesi. Kwa maana hii ndiyo kazi aliyopewa mwanamke. Lakini watardhau, Waladaha, pia kazi yake au umbile lake linamfanya awe ni mwenye kumnyonyesha mtoto wake. Liqaulihi ta'ala, ushahidi ni maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu yanayopatikana katika Suratul Bakara aya 233, walwalidatu yurdhi'na auladahunna, na mwanamke au mama amnyonyeshe mwanae haulaini, miaka miwili, kamilaini, iliyo kamili, iliyotimia, kwa sharti liman arada an yutimma radhaa, ikiwa anataka kukamilisha huo unyonyeshaji. Sasa tujiulize, fahal nastati'u an nughayyira hadha, je, tunaweza kubadilisha utaratibu huu wa Allah? Wanajalu dauratul hamli lirajuli, na tukajalia mzunguko wa uzaaji, mzunguko wa uchukuaji mimba awe nao mwanamme. Tunaweza? Kwamba watu wanadai kwamba mwanamke anaonewa. Je, tunaweza kubadilisha huo utaratibu? Wanataka haki sawa. Kuna wakati walidai eti pia wawe na wao wanaolewa na wanaume wawili. Kama nilivyosema mwanzo, mukhallafun lilaada ni tofauti na, yani ni kinyume na maumbile. Kwa tunaulizana kwamba fahal nastati'u, tunaweza an nughayyira hadha, kubadilisha jambo hili, wanajalu dawlatul hamri lirajuli, na tukajalia kwamba uchukuaji au mzunguko wa uchukuaji mimba uwe kwa mwanamme, wal irdha'i, na unyonyeshaji. Nini mnataka wanawake? Wanawake Mungu awapendeni vipi? Lakini kuhusu mirathi na mgawanyo wake, hili ni agizo la Allah, halipangwi na dunia. Hakuna rais anayeruhusiwa kupanga mirathi ya mwanamke, wala mfalme, wala Umoja wa Mataifa. Hili ni agizo la Mwenyezi Mungu na Mungu mwenyewe ndio anayelisimamia. Liqaulihi ta'ala, ushahidi ni maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu, lirijali nasibu mimma taraka alwalidani wal akrabuna, wana wanaume fungu katika kile kilichoachwa na wazazi wawili pamoja na watu wake wa karibu. Walinisai nasibun mimma taraka alwalidani wal akrabuna, na ana mwanamke fungu katika kile ambacho kimeachwa na wazazi wawili na watu wake wa karibu. Mimma qalla minhu au kathura, likiwa hilo fungu ni chache au jingi. Halafu Mungu akasema nasiban mafurudha, ni fungu lililowekewa faradhi kwamba ni lazima mwanamke apewe na ni lazima mwanamme apewe. Ndugu zanguni, ukombozi wa mwanamke haupatikani kwingine isipokuwa kwenye Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Jumaa aya ya 2, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina rasula, amemtuma katika watu wasiojua kitu mtume. Mtume kazi yake ikawa nini? Yatlu alaihim ayatihi, awasomee juu yao aya zake Mwenyezi Mungu, wayuzakihim, awatakase, yani awaondoe katika yale madhila ya utumwa na udhalilishaji mwingine waliokuwa nao mwanzo. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na awafundishe kitabu na hikma. Wa in kanu mahalu shahidi huna, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, na kabla ya hapo walikuwa katika upotevu uliokuwa wazi. Yapo mambo mengi ambayo wanawake walifanyiwa na jamii kabla ya Uislamu, na Uislamu ulikuja kuyakataza na kuyapiga marufuku. Leo vipi yanapokuja madai kwamba Uislamu ndio unamdhalilisha mwanamke, Uislamu ndio unayemuonea mwanamke? Lakini tufahamu ya kwamba leo hii mwanamke anadhalilishwa. Tangazo Linatolewa, kuna picha ya mwanamke amevalishwa nguo nusu na mambo mengine mengi. Ndugu zangu, kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, hakika mimi ndiye nimetumwa katika kuja kutimiza tabia zilizokuwa bora, kukamilisha tabia zilizokuwa bora. Na dini ya Uislamu ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika Imran 19, inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Vipi leo yanakuwepo madai kwamba eti Uislamu unamdhalilisha mwanamke? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dhukum ala ba'd, wala msitamani yale ambayo Mwenyezi Mungu amewafanyia ubora wengine na wengine wakawa namna nyingine. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala amempendelea mwanamke. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkomboa mwanamke. Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa haki zilizokuwa bora mwanamke. Tusome ili tujue Uislamu jinsi ulivyompenda mwanamke. Ndugu zanguni, napenda kutoa shukrani kwa mara nyingine, shukrani za dhati kwa vyombo vyote vya habari ambavyo vimeweza kuchukua sauti yangu hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishie. Na nyinyi wasikilizaji, kama ninavyofahamu, namba yangu iliyopo katika WhatsApp ni 0713661164. Hakatazwi mtu kunichangia chochote ambacho atakuwa amejaliwa baada ya kusikiliza mada hii na kuwa imemvutia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Wama alaina illa albalaghul mubin.